Katika maisha yako yote jifunze usiwe mtu wa kukata tamaa, kwa sababu mambo ya kukatisha tamaa ni mengi. Kila kunapokucha kunakuwa na mambo ambayo shetani amepanga ya kuweza kukukatisha tamaa ili usiendelee na lile kusudi la Mungu. Kwa mfano kama Musa, hakuna mtu aliyetumika katika viwango vya juu sana kumpita Musa, lakini Musa huyo huyo jaribu lake alipata jaribu wakati alipokuwa mdogo la kwenda kulelewa na watu ambao sio wazazi wake. Lakini kumbuka, hata kipindi alichotaka kutumika ndipo ambapo alitaka kuuliwa, akaenda akakimbilia Midian. Ameenda Midian, amekaa huko, ameanza kuchunga kitu ambacho hakikuwa kwenye akili yake. Ameanza kuchunga mifugo ya nani, ya mkwewe Yethro. Lakini kwa wakati wa Mungu, Mungu alimuinua Musa akafanya mambo.